Nzuri. Wewe umetoka huko, Muislamu mwenzie watukanana naye, wakashiana naye kwa sunna ya nani? Ya subhana, fa aina tadhhabun, wapi mwaenda? Leo imefika wakati shida, tatizo la Muislamu fulani mwingine ni chereko, bali twaenda mbali zaidi. Eti mtu afurahie kufa kwa Muislamu? Kama alikuwa katika mstari sio, kwa nini usilie kwamba nimeshindwaje kumsaidia nikamtoa aliko nikamleta ndiko? Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake hakuna watu waliokuwa maadui kwake wakafa, Mtume alisherehekea? Kwani leo unavyojua Abu Talib alikuwa nani? Ni babake mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuwa Muislamu, na Mtume alimkampeni mara kadhaa, alimpiga dawa mara kadhaa aingie katika Uislamu. Ami yake hakuwafikishwa hilo, lakini alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia na alihuzunika. Tarehe inatuandikia mwaka ule ulikuwa unaitwa Amul Husni, kwa misiba miwili. Ulikuwa ni mwaka wa huzuni. Mtume kaondokewa na mkewe, kaondokewa na ami yake. Tena ami mwenyewe hakuwa kamwe Muislamu, lakini uliitwa katika historia, Islamic history, kwamba ni mwaka wa huzuni. Wewe unachekelea kufa Muislamu alafu wajiita mtu wa sunna kweli? Hebu tutafute kama wasomi basi, tutafute kama wasomi. Ikiwa kifa fulani mwatofautiana mitazamo, eti ndiyo sunna na ndiyo mtazamo wenu kufurahia. Hebu twendeni kielimu, tafsiri yake ni nini? Hawa tunaotofautiana mitazamo wakifa ndiyo sunna tufurahie, tafsiri yake nini? Tafsiri yake huwa tunawaombea wafe. Hii ndiyo mafumu. Kumbe katika Waislamu wapo Waislamu wanawaombea wengine wafanye nini? Wafe. Mtume hakuwaombea kamwe makafiri kufa, bali aliwaombea Allah awaongoze. Wewe unafurahia Waislamu watu wa shahada wafe? Ya subhana, nini kazi yako? Sawa, wanakosea, we kazi yako nini? Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndio jukumu lako. Wewe unataka uishi na mwanamke yuko perfect 100% kama kiongozi ndani ya nyumba, wewe kazi yako itakuwa nini? Mwanamke mengine yanafuata, mengine yanamsumbua, pale ndio inaonekana nafasi yako wewe ni strong man katika Uislamu. Namna gani unamshika mkeo, namna gani unamjenga mkeo, unamtoa mahala unamleta mahala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuchoka, hakuwahi kunung'unika. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Qur'ani inamsali Bwana Mtume Muhammad, inamliwaza hayo yapo, lakini usiwe katika dhiki ya nafsi kwa vituko wanavyovifanya, usiumie. Hiyo ndiyo kazi yako. Huwa na Kiswahili changu nawaambia watu, mabwana, hakuna dampo la kutupa watu. Wazuri wako na wale waliopinda pia ni wakwako. Wazuri wajenge, wasio waliopinda warejeshe wakanyoka. Wewe unaomba wafe, unafurahia wakufa kwao. Suna ya nani? Angalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Qur'ani inazungumzaje kuhusu watu mfano wake? Wasiojua ni nani Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ni wakumbushe, ndio rais wa wanafiki wote duniani. Kila anayejiona yeye ni mnafiki ajue huyo ndio rais wake. Haya, kila mmoja ajiulize, mnafiki si mnafiki? Ukijijua we mnafiki, hata kama upo msikitini, basi ujue rais wako ni yule, kwa sababu wanafiki nao wanaingia msikitini. Qur'ani inatuambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wote watakuwa katika chimbuko la kwanza unapoanzia moto. Kiongozi wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ha huwa qad faraka dunya. Rejea katika Islamic history.
Amekufa mnafiki huyu. Rasul.